Oh, Rosie, naitwa Kaju. Mbona unalia kipenzi? Ndio hutaki kufurahia penzi langu au shida ni nini mama? Na unavyojua jinsi gani ninavyokupenda. Hata ukitoka na utoke uende wapi mimi nitakufuata. Ulikuwa kwa babako, umekuja kwa mjomba wako, kote mimi nakufuata. Hiyo ndio thamani ya kweli kwenye mapenzi. Rosie, nishaingia gharama nyingi sana kwa ajili yako. Nishauza mashamba, nishauza mbuzi. Vyote nimeingia hasara kwa ajili yako. Nakupenda Rosie. Na sijaona mwanamke yeyote kijijini zaidi yako. Hebu naomba unifikirie kwa hilo. Naomba unijali. Na mimi na moyo. Heshimu hisia zangu Rosie. Hebu punguza kulia mama.
Sikiliza nikwambie Kaju, kitu mnachokifanya wewe na baba na mjomba katika maisha yangu sipendi kabisa, kwa sababu mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi ni moyo, na moyo wangu ndio unachagua nimpende nani na nimwache nani. Hivi ni kwa nini hutaki kunielewa wewe mwanaume? Si nishakwambia sikupendi? Au nikwambie kwa lugha gani wewe hasa ili unielewe? Nimekuacha kule kwa baba, bado na huku unanifuata, unanitaka nini wewe? Hivyo mwanaume, kwa nini unakuwa king'ang'anizi hivyo? Yaani sijawahi kumuona mwanaume ambaye haelewi kama wewe. Yaani sikupendi. Yupo ambaye ninayempenda na wewe unamjua.
Kwa nini mnanifanyia
Fanyia hivi? Kwa nini mnanifanyia hivi katika maisha yangu?
Rosie, haujui nimekupa thamani gani kwenye moyo wangu. Na haujui nimekupa nafasi gani kwenye moyo wangu. Ni mapenzi tu ndio yanasababisha sisi wanaume tuendelee kupambana kwa ajili yenu. Tunapambana na nimeuza kila kitu changu kwa ajili yako wewe. Nimempa baba yako. Sawa, mjinga mimi. Ila wewe unampenda huyo kiumbani wako, nenda mfuate. Alipo yeye na ulipo wewe, sawa sawa na mbingu na ardhi.
Na usije ukanifuatilia tena. Leo iwe mwanzo na mwisho.
Rosie, mimi najua kabisa kofi la mpenzi haliumi, ila umenipiga tu kimapenzi. Nashukuru Rosie, I love you.
Mjomba, kwanza nianze kwa kukupa pole kwa hayo yote ambayo yamekufika mjomba wangu. Ila mimi nilishawahi kukwambia mjomba, tulia, kaa hapa nyumbani. Lakini kwa kuwa wewe uliona kama mimi nakubana sana, ukaamua kwenda kwa baba yako. Yote sawa, yule ni baba yako, lakini kitu ambacho ulikuwa ukijua wewe, baba yako hakupendi kabisa, na baba yako wewe hakutakii mema kwenye maisha yako. Kabla sijaenda huko, nataka nikwambie kitu tu. Yule rafiki yako Abi ana matatizo makubwa pia. Matatizo ya Abi na ya kwako haina utofauti sana. Kama ni hivyo sasa, kama Abi ana shida kuliko ya kwako na wewe una shida kuliko ya Abi, sawa sawa na vipofu nyinyi, hamwezi kuongozana. Maana kipofu akimshika kipofu mwenzake, mwisho wa siku hudumbukia kwenye shimo wote. Nikupe hadithi moja. Hii hadithi inahusu maisha yako wewe. Baba yako aligombana na mama yako kitambo sana. Kwa kuwa baba kuna vitu alikuwa anavitaka na mama kuna vitu anavitaka. Mwisho wa siku walishindana tabia. Sasa mjomba wangu Rosie, Mimi nataka wewe uolewe na Kaju.
Kaju? Mjomba na wewe tena? Yaani mimi nimekuja hapa nikajua labda wewe ndo mtetezi wangu. Bado tena naona ni force mimi niolewe na Kaju. Baba naye anataka niolewe na Kaju, na wewe tena anataka niolewe na Kaju. Kwani wewe Kaju una kitu gani? Alafu mjomba wewe umemjuaje Kaju?
Mimi namfahamu Kaju vizuri sana. Tena namjua muda mrefu, namjua vizuri kuliko unavyofikiria. Nikwambie kitu mjomba wangu. Kaju kuna kitu anamiliki kwenye mwili wake.
Kitu?
Na iko kitu hata baba yako pia anakitaka. Na mimi hapa nakitaka. Lakini baba yako endapo atapata iko kitu, ana nia nzuri na wewe. Lakini mimi nikikipata iko kitu kama mjomba wako, kama mama yako, nitakusaidia. Wewe si unampenda Kiumba?
Ndiyo, nampenda Kiumba.
Kama unampenda Kiumba, hivi unajua Kiumba ni alipo mpaka sasa hivi? Au unajua matatizo ambayo anapitia Kiumba? Na hayo matatizo mjomba unayasababisha wewe mwenyewe.
Kama nakuelewa mjomba, kwa sababu toka nimeenda na Kiumba ni kule alivyopotea tu sikuwahi kumuona tena, zaidi tu nilikuwa nasikia tu sauti. Na siku ambayo nilisikia sauti nilipomfuata baba, nilimlazimisha baba anionyeshe Kiumbani alipo. Akakubali kabisa, lakini aliniletea watu wa ajabu. Yaani Kiumbani aliniletea watatu. Alafu wote yani kama wameingia, yani kama mzimu, mizuka, yani hata sijawaelewa. Kiukweli niliogopa.
Ndio maana nakwambia matatizo umeyatengeneza wewe mwenyewe. Sasa ili kujitoa kwenye hilo tatizo ni wewe sasa kuamua kuolewa na Kaju. Na baada ya kuolewa na Kaju basi Kiumbani anaweza akarudi tena. Ila wewe hapo nisaidie mimi. Mimi ndio naweza kukufanya wewe uwe na Kiumbani, sio baba yako. Baba yako hana lengo zuri na maisha yako. Nadhani mwenyewe umejionea ulivyoenda kwake. Umeenda na Kiumbani, umerudi peke yako.
Kiukweli mjomba, mimi niko tayari. Japokuwa Kaju simpendi na ni mtu ambaye sikuwahi kumpenda hapo kabla. Ila kwa jinsi nilivyomuona Kiumbani siku ile, inabidi tu nifanye ili kumtoa sehemu ambapo alipo. Maana anaonekana anateseka. Na yote hiyo ni kwa sababu yangu. Acha nirekebishe makosa yangu mjomba.
Sawa mjomba, unanifurahisha. Ila kumbuka tu, kwa sasa hivi wewe na Abi hamwezi kusaidiana. Kama nilivyokuambia awali, wewe na Abi kwa sasa hivi hamwezi kuwa kitu kimoja. Yaani unaweza ukasema chai na maanga. Sijui kama unajua maanga. Kiswahili chepesi tu. Yaani wewe na Abi kama maji na mafuta. Mwache Abi apambane kivyake na wewe pambana kivyako. Pambania maisha yako, Abi apambanie maisha yake. Endapo mtakuwa karibu, inaweza likawakuta jambo kubwa.
Kilichokuleta nyumbani kwangu ni nini? Nimekwambia mara ngapi usikanyage nyumbani kwangu? Usije nyumbani kwangu. Wewe ulijifanya una akili nyingi, ukawa unanitukana nilipokufuata. Naomba wewe nikwambie vitu ambavyo vinamhusu mmeo, ukawa hutaki kunisikiliza. Leo unakuja nyumbani kwangu kufanya nini? Mshenzi wewe, usikanyage tena nyumbani kwangu, sitaki kukuona. Ukikanyaga hapa takufyeka uto miguu kama nini, kama mti wa mbanga.
Samani, naomba unisikilize tafadhali Katanga. Na shida mwenzio. Ile siku haikuwa akili yangu.
Kwa wewe leo ndio umetambua kuwa una shida. Siku ile ulikuwa huna shida, kwa hiyo ulikuwa unaniektia. Mimi shida zako nilizijua, na kama zilikuwa sio akili zako, toka hapa rudi huko ulikoziacha akili zako. Nenda ukazichukue akili zako. Ukibahatika kuzipata, njoo nazo tuweke kikao tuzungumze kwa habari za Uchebe. Lakini kama hautakuja na akili, sina muda wa kukusikiliza. Usinifanye changu mwenzio. Mwenzio akili ninazo na zimekaa ndani zimetulia. Mshenzi wewe, kama hauna akili ondoka. Usije ukanivulia nguo nikapewa kesi ya kubaka.
Usiseme hivyo. Mwenzio unanivunja moyo. Mi nafanyaje? Nakuomba nionyeshe Uchebe wangu alipo. Nakuomba.
Kwa hiyo umezamilia unakataka kauchebe. Unakuja hapa na miguu yako hiyo miembamba unamtaka Uchebe. Wewe si ulileta jeuri wewe. Ukaniona mimi siwezi kukusaidia kitu. Kauchebe kako haka hapa. Ukikatafuta kauchebe hapa utakaona. Lakini kama hutoshika adabu, siwezi nikakuonyesha kauchebe kako wapi mshenzi wewe. Ondoka nyumbani kwangu na nisikuone tena mshenzi wewe. Ukikanyaga hapa nyumbani kwangu wewe, takufyeka miguu yako hiyo. Ondoka mshenzi wewe. Tena usije ukakanyaga nyumbani kwangu mshenzi wewe. Hapa nyumbani upaone kama kituo cha polisi. Nikija nikakukamata wewe mshenzi wewe. Umeleta miguu yako miembamba hiyo kama mbao za mninga. Nitakuja kukukata miguu wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Iwe mwanzo na mwisho ukanyaga hapa. Pumbavu.
Shikamoo.
Shikamoo. Hivi binti, yani kwa akili zako kabisa, yawezekana mimi nikatoka huko nilikotoka ili nije hapa kwako kuchukua shikamoo yako, si ndio?
Mamangu, mbona sikuelewi? Halafu sidhani kama mimi naye tuna ugomvi.
Ni kweli kabisa, mimi na wewe hatuna ugomvi, na wala ugomvi wangu mimi wewe uwezi. Naomba kanitie Abi.
Abi?
Unauliza au?
Sasa Abi humu ndani atoke wapi? Kwani hapa ni kwao? Alafu wewe si ndo mama yake?
Kwa hiyo
sasa unakujaje kuniulizia kuhusu mtoto wako? Hivi inaingia akilini kweli hiyo?
Rozi, naomba unisikilize kwa makini. Wewe ndio rafiki yake na Abi. Na wewe ndio ulikuwa unajifanya kumletea letea maneno ya kijinga na ya kipumbavu, hali ya kuwa huna udugu naye na wala huna ukoo naye. Hivyo basi, yapata sasa hivi siku kadhaa mwanangu Abi haonekani na hakuna mwingine isipokuwa ni wewe unajua alipo.
Sikiliza nikwambie mamangu, mimi Abi sijaonana naye siku nyingi. Na kuhusu urafiki ambao unauzungumzia, mbona uliuvunja mwenyewe? Wewe ndio uliosababisha mpaka mimi na Abi urafiki wetu kuvunjika. Sasa hivi naona unajisaulisha.
Mimi sikuvunja urafiki wako wewe na Abi, bali ulivunja wewe mwenyewe kwa hicho kimbelembele chako cha kuingilia mambo ambayo hayakuhusu na wala hayako katika ukoo wenu.
Aha. Kumbe unajua mimi na Abi hatuna urafiki. Sasa leo kimekuleta nini hapa kumuulizia?
Rozi, naomba unisikilize. Hiko kimdomodomo chako, huo ujuaji wako, ukijua huu basi mimi najua huu. Na kingine, Abi hutomfanya kama ulivyomfanya Kiumbani.
Usilolijua ni usiku wa giza, sioni mapicha picha kama naigiza.
Jamani, kwani hiki kijiji kinanitaka nini mimi jamani? Alafu kwani mimi Kiumbani nimemfanya nini? Maana nilichokifanya kwa Kiumbani ni wema tu. Kwa hiyo leo wema wangu unaniponza. Ah.
Mzee wangu samani.
Toka siku ile nimekuja kukulalamikia kuhusu Mama Abi. Ushawahi kuzungumza naye kweli? Maana sielewi, hali kwangu inazidi kuwa mbaya tena mbaya sana. Hata sielewi nifanyaje.
Kwa binti, mimi sikupata hiyo nafasi wala sikupata huo muda kuzungumza na mama yake Abi. Kwa mama yake Abi kwa sasa sijaongea naye chochote na hajui chochote kuhusu wewe. Vipi? Mbona wasiwasi sana? Una jambo lolote jipya?
Mimi ninachoogopa mzee wangu, toka siku ile nimekuja kukwambia, hali imezidi kuwa mbaya sana kwangu. Na isitoshe nimeenda hadi kwa Wastara. Wastara alikuwa na Abi. Sijamkuta Wastara wala sijamkuta Abi. Sielewi hata nifanyaje. Nachanganyikiwa mzee wangu. Naomba nisaidie. Sielewi hata nifanyaje. Nisaidie mzee wangu.
Hebu nisikilize wewe. Usitaki kunifundisha ujinga kwenye kichwa changu mimi. Mara ya kwanza ulipofika hapa uliniambia Abi yupo nyumbani kwa kina Wastara. Leo unakuja unaniambia eti Wastara hayupo kwa Abi wala Abi hayupo kwa Wastara. Sikiliza. Usitaki kucheza na akili yangu. Kama unataka niongee na mama yake Abi, nataka wewe ujue Wastara yupo wapi, Abi yuko wapi na si vinginevyo.
Hapana mzee wangu, mara mwisho Wastara ndo alikuwa na Abi na nimeenda kwa kina Wastara hawapo wote wawili, sijui hata walikoenda.
Huo mguu uliokuja nao hapa ndio mguu unatakiwa watafute kina Abi walipo pamoja na Wastara. Nje ya hapo sitoweza kukusaidia. Kama matatizo utayatengeneza wewe.
Hapana mzee wangu, ni vigumu kunielewa hichi ninachokwambia, ila ukweli kwamba Abi alikuwa kwa Wastara na Wastara ndo aliyemchukua.
Nyamaza wewe. Kama uliweza kuja hapa na kuniambia kwamba Abi na Wastara wapo pamoja, leo unakuja kuniambia ujui Abi alipo wala Wastara alipo, itakuingiza kwenye matatizo. Mama Abi anaga masiala kwenye maisha yake. Toka. Nimekwambia ondoka.
Ila mzee wangu, sawa tu, sawa.
Kitanga kijana wangu, huu mguu unaoona nilikuwa nakuja kwako. Yaani kiukweli nina changamoto ambazo ninazipitia. Sitaki hata kuzielezea mwanangu. Ila tu ni afadhali tumekutana. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize mwanangu. Hivi umenionea kweli binti yangu Abi?
Sasa ako Kaabi unako niulizia mimi ni mke wangu au ni dada yangu? Na kaa nako. Yaani Kaabi ukae nako wewe. Kapotee uje uniulize mimi. Acha michezo ya kitoto bwana, unanichanganya mimi na safari zangu wewe.
Hebu ngoja kwanza kijana. Hivi tushie kugombana hata siku moja na mimi? Eh? Tushie kuwa na tofauti? Mbona ninachokuuliza tofauti na unachonijibu? Unamaanisha kitu gani? Yaani kujulikana katika hiki kijiji na kumuulizia mwanangu mimi Abi, kuna kitu gani kinachoendelea?
Unajua mama, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Mimi sihitaji makelele na wewe. Lakini kama ukitaka makelele, sisi makelele tunayajua. Yaani sihitaji makelele na wewe, naomba unielewe. Kwa hiyo Kaabi baada ya kupotea ndio naona umuhimu wa ukatafuta. Wakati kako nyumbani ulikaona hakana thamani. Kamepotea unaanza kutoa miguu yako, unaitembeza barabarani kama kwato za ng'ombe. Unakatafuta Kaabi. Nenda ukatafuta ulipokaficha darini. Unakatafutia mtaani kutuzuga sisi. Acha michezo ya kitoto wewe.
Unataka kumaanisha kitu gani?
Taarifa zako ninazo, unajiongelesha nini wewe? Wewe kachawi kashenzi wewe na huo uchawi wako. Unakuja kujiulizisha kwangu. Sikiliza, na huyo mkwe wako Uchebe, mnajua wako wapi hao. Usijitoe akili wakati sisi tunajua kinachoendelea kijiji kizima. Na wewe mama wewe, ukiendelea kunifuatilia kuniuliza maswali unayoyajua, takuja kufanya kitu kibaya. Kijiji kizima kitakuja kushangaa, nitakuwa maarufu kijiji kizima. Yes, mna uchawi wa kitoto. Ndo wataujua uchawi wangu na mimi nimeuweka ndani tu kwa ajili ya kuangalia uchawi wenu na nyinyi.
Naomba unisikilize wewe Kitanga. Unajua nyinyi binadamu ndio mnaowabadilisha binadamu wenzenu. Leo hii mtu akikufanyia ubaya aonekane yeye ni mbaya wakati wewe ndio umeanza. Nilikuja kwa wema tu na nimekuuliza kwa amani na upendo, lakini unaanza kuniletea mambo yako mengi. Unajifanya unanijua sana, si ndio?
Nakuuliza, unanijua sana, si ndio?
Wewe ni kashenzi, sio wewe ni kashenzi, na tena ni kashenzi, na wachawi wenzio wote wa kijiji ni washenzi na siwaogopi mimi. Yaani mimi nimetoka nyumbani nimeaga, kababu kangu kalinitengenezea dawa hiyo, sio kwa kuku, nimechinjiwa ng'ombe. Wewe endelea kunifuatilia na waambie wachawi wako wa kijiji wote, waambie hivi Kitanga yeye amekuja ameaga na amesema hivi, tukimfuatilia sana atatufanya kitu kibaya.
Ah, kweli eh? Si ndio eh? Utaniua mimi mshenzi, si ndio? Eti Bariadi. Bariadi utakuwa wewe, na hapa ndio bado sijakamilisha zoezi langu. Nikimiliki kitovu tu, kijiji kitanitambua.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza.